Shirika la kimataifa la utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch limesema takriban watu 30 walikufa katika maandamano ya kuipinga serikali huko Kenya. Wairan watalazimika kupiga kura kwa awamu ya marudio Julai 5 baada ya kukosekana kwa mshindi wa moja kwa moja baada ya uchaguzi wa Ijumaa. Na shambulizi la drone la Ukraine ladaiwa kuwaua watu watano eneo la mpakani la Urusi. Habari kamili. Nairobi. Shirika la kimataifa la utetezi wa haki za binadamu la Human Rights Watch limesema takriban watu 30 walikufa katika maandamano nchini Kenya ya Ijumaa hii yaliyochochewa na harakati za serikali katika kuongeza kodi katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Katika taarifa yake, shirika hilo limesema vikosi vya usalama vya Kenya vilifyatua risasi moja kwa moja kwenye umati wa waandamanaji siku ya Jumanne, yaani Juni 25 mwaka 2024, wakiwalenga pia baadhi ya waandamanaji waliokuwa wakikimbia. Pamoja na kwamba hakukuwa na uthibitisho wa idadi kamili ya watu waliouawa Nairobi na miji mingine, Human Rights Watch iligundua kuwa watu wasiopungua 30 waliuawa siku hiyo kwa mujibu wa hesabu za walioshuhudia, taarifa zilizopatikana kwa umma, rekodi za hospitali na chumba cha kuhifadhia maiti huko Nairobi. Lakini kwa upande wake, tume ya kitaifa ya haki za binadamu ya Kenya inayofadhiliwa na serikali ilisema kuwa imerekodi vifo 22 na waliojeruhiwa 30, kumradhi 300 waliojeruhiwa, na kuongeza kuwa itaanzisha uchunguzi kufuatia mikasa hiyo. Teheran. Mamlaka ya uchaguzi ya Iran imetangaza kuwa mgombea wa mrengo wa mabadiliko Masoud Pezeshkian na mhafidhina Said Jalili watakwenda katika duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa taifa hilo. Pezeshkian alipata karibu asilimia 42.5 ya kura na Jalili akifuatia kwa asilimia 38.7, lakini pia kuna wagombea wengine wawili katika kinyang'anyiro hicho. Kwa kuwa hakuna aliyepata idadi kubwa kabisa kumfanya aunde serikali, tume imetangaza kuwa duru ya pili ya uchaguzi ifanyike Julai 5. Takriban wapiga kura milioni 61 nchini Iran hapo Ijumaa walikuwa na haki ya kupiga kura katika kumchagua mrithi wa Ibrahim Raisi ambaye alifariki baada ya kutokea ajali ya helikopta mwezi Mei.